Kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama imesema imesikitishwa na tukio la kupigwa risasi mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, huku akitaka kuwepo kwa ulinzi maalum ama kupewa namba za usajili wa magari wabunge wawapo Dodoma wakitekeleza majukumu yao. Kauli hiyo imetolewa wakati wa uwasilishwaji wa taarifa ya kamati hiyo na kusisitiza kuwa tukio la mbunge Lissu linapaswa kulaaniwa na Watanzania wote. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Bunge limemaliza vikao vyake hapa mjini Dodoma na leo bunge limepokea taarifa za kamati mbili, kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama na kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka kwa bunge.
Kamati imesikitishwa na kitendo cha kupigwa risasi mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, mwezi Septemba 2017 ambacho kilileta mshtuko mkubwa kwetu wabunge na wananchi wote kwa ujumla. Sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge ifanyiwe marekebisho ili kuweka sharti la wabunge kupewa ulinzi hususan katika makazi yao wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu ya kibunge mjini Dodoma na katika maeneo yao ya uwakilishi. Pili, kuweka utaratibu wa kutoa namba maalum za usajili wa magari ya wabunge kama vile MB Muheza, MB viti maalum Mbeya na kadhalika.
Baadhi ya wabunge walipata nafasi ya kuchangia taarifa hizo.
Mheshimiwa Spika, mbunge mwenzetu amepigwa risasi moja. Mbili, jenerali mmoja mstaafu wa jeshi kapigwa risasi. Hiyo ni kiashiria kwamba silaha ziko bwerere nchini kwetu.
Tupitie upya sheria ya usalama wa taifa ili mikono yao iende mbali, wakumbuke jukumu lao la kuhakikisha wanalinda uchumi wa nchi yetu katika kipindi hichi ambacho tunahama kutoka kwenye diplomasia ile ya siasa kwenda kwenye diplomasia ya uchumi. Muda mwingi wautumie huku.
Mchango wa mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa ulimlazimu naibu spika kutoa maelekezo sambamba na waziri mwenye dhamana Lameck Mwigulu Nchemba akatoa ufafanuzi kwa ufupi.
Siku ile Mheshimiwa Rais alizindua e-immigration au ni e-passport. Ni lazima tujue jambo hilo kiundani, kwa sababu serikali hii imekuwa ikijipambanua kwamba ni serikali inayokomesha ufisadi, lakini kiundani kama kambi ya upinzani tunazo nyaraka za kutosha ambazo tutaziweka wakati mwafaka, za kutosha ambazo hazina mashaka juu ya ufisadi na harufu kubwa ya ufisadi ndani ya jambo hili.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya maadili itusaidie sisi kama bunge. Mheshimiwa Msigwa, taarifa ulizonazo kuhusu ufisadi uliofanyika kwenye hili zoezi uzipeleke kwenye hii kamati. Kamati itakuja ilishauri bunge tufanye nini na huo ufisadi unaoendelea hayo maeneo.
E-immigration ni seti na hivi vingine tunavyoendelea navyo ni subset za e-immigration. So the whole system ni e-immigration. Ndani yake kuna e-passport, kuna e-visa, kuna e-permit, kuna e-gate. Kwa maana hiyo, mbunge mwenyekiti wa kamati ile aliyosema anashangaa kwa nini tumezindua e-passport badala ya e-immigration ni confusion. It's a total confusion kwa sababu e-immigration hamna sehemu utaenda kuishika kwamba hii ndio e-immigration.
Wakati akiahirisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kutoa taarifa yake kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na taifa.
Ruhusa ya michango shuleni ipo kutoka mtu mmoja mmoja, vikundi au taasisi. Hata hivyo, michango yote sasa itafikishwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ili ashirikishe kamati za shule kwa shule za msingi na bodi za shule kwa shule za sekondari. Walimu wasisumbuliwe na michango hiyo ili wajikite kwenye taaluma zaidi.
Shughuli mbalimbali zimeweza kufanyika ikiwa ni maswali ya moja kwa moja yanayoulizwa na wabunge 125, lakini maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu, kujadiliwa kwa miswada miwili ya sheria, lakini pia kamati 16 za kamati za kudumu za bunge ziliweza kutoa taarifa zake. Na mkutano unaofuata wa bunge utakuwa hapo tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Kutoka mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.